Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mimi Mponjoli Lotson, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi, kamanda wa polisi mkoa wa Geita. Kwa habari za kina ikiwemo matukio mbalimbali, elimu ya jamii na burudani, usikose kutazama Geita TV Online. Ni fahari yetu, ni ya kwetu.
Mtazamaji wa Geita TV Online, hili ni tukio la aina yake lililoteka hisia za watu wengi kufuatia mfanyabiashara wa madini aliyetajwa kwa jina la Maliyatabu kudaiwa kujiua ndani ya chumba cha hoteli ya Flamingo Buseresere mkoani Geita. Hii ni sauti ya kamanda wa polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi mwandamizi Lotson Mponjoli Mwabulambo akifafanua kwa kina juu ya tukio hilo.
Halo?
Ya,
Naam kamanda.
ndio.
Nilikuwa ninakuulizia kuhusiana na tukio la leo hapa Buseresere hapa.
Mm.
Nilikuwa nauliza tu nini ufafanuzi wako kutokana na huyu mfanyabiashara aliyedaiwa kujiua hapa.
Mm.
Ndio.
Ya, ni kweli ilitokea
Ndio.
na inadaiwa hili tukio ni la jana.
Ndio.
Ya, huyu bwana alifika hapo na kubuku chumba 110
Ndio.
kwenye loji ya Flamingo
Ndio.
asubuhi kwenye mida ya saa 2, wakati wafanyakazi wanafanya zao hapo,
Ndio.
waligundua mlango uko wazi, kwa maana kwamba hujafungwa.
Ndio.
Lakini walipojaribu kuingia ndani sasa ndio wakakutana na damu sasa kwamba zimetiririka akiwa huyu mtu amekaa kwenye kiti.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo iliweza kutoa taarifa, kwa sababu hapa hii loji iko karibu sana na kituo cha polisi cha Buseresere.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo polisi alifika pale na kuweza kukuta mwili huo wa marehemu kwamba alikuwa amekaa kwenye kiti, hakuwahi kulala,
Ndio. Ndio.
lakini walikuta pisto yake aina ya Chinese
Ndio.
na akiwa ameshikilia mkononi, lakini ameweka kwenye paja la mguu wa kulia.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa umekakamaa, mkono umekakamaa. Kwa hiyo kulikuwa na kila dalili kwamba hiyo pisto alikuwa ameitumia.
Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho tuliweza kugundulika ni kwamba alipiga nani na risasi upande wa kulia
Ndio.
na ikaenda kutokea upande wa kushoto juu ya sikio.
Ndio.
Kwa hiyo haitupi mashaka sana kwamba marehemu alikuwa ameamua kujiua yeye mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo tunachoweza kuthibitisha tu kwamba uwezo wa waliokuwa nayo kuna beba risasi 10
Ndio.
na tayari alikuwa ameshatumia moja,
Ndio.
lakini na sisi katika kujaribu usalama na nini tulikuwa tumeshatumia moja.
Ndio.
Kwa hiyo inatuthibitishia tu kwamba kama kuna mazingira yoyote ambayo ni ya mashaka inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo tunadhani kwamba ni yeye mwenyewe,
Ndio.
tunadhani, japo siwezi kutoa hitimisho hilo.
Okay, ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunavyoongea mwili umechukuliwa kwa uchunguzi zaidi.
Ndio, okay.
Ya, na hakukuwa na ujumbe wowote aliyouacha,
Ndio.
na ni mapema mno kuweza kuzungumzia chanzo cha tukio hili ni nini.
Ndio.
Kwa hiyo niseme tu kwamba uchunguzi bado unaendelea na tunafuatilia kwa karibu ili tuweze kujua pamoja na mambo mengine kitu kilichoweza kumsukuma mpaka huyu marehemu akachukua maisha yake.
Ndio. Ah, okay.
Marehemu alijulikana kwa jina la Maliyatabu.
Maliyatabu.
Maliyatabu Chugugu Kilimo Ludubi.
Okay.
Ya, alikuwa kabila lake ni Mua na amefariki akiwa na umri wa miaka 50.
Miaka?
Miaka 50.
Miaka 50, ndio.
Ya, lakini makazi yake ilikuwa ni Mwanza Nyakato,
Ndio.
na shughuli zake ni biashara. Alikuwa na plant hapa na elution, kuna vitu wanaita plant alafu elution.
Ndio.
Lakini pia alikuwa hii plant na elution ilikuwa huku Makurugusi, maeneo ya Chato haya.
Ndio.
Lakini pia alikuwa na biashara ya mifumo hiyo hiyo ya mambo ya plant huko Buhemba, mkoa wa Mara.
Ndio.
Kwa kifupi, hizo ndio taarifa tulizonazo.
Okay. Nikushukuru sana kamanda kwa ushirikiano huu.
Na kwa nyongeza kidogo, pistol tunadai kwamba alikuwa ameishika kwa mkono wake wa kulia,
Ndio.
na kidole kimoja kilikuwa kimeshika ile trigger, ile kale kaulimi kale ka kufyatua, ikafyatulia.
Kikiwambo. Kakiwambo kale. I see. Okay.
Kwa hiyo mazingira yalikuwa hivyo. Kwa hiyo wale ameiegemesha sasa kwenye paja la mguu wa kulia.
Ndio. Yeah, okay. Asante sana sana sana. Majukumu mema pia.
Yohana Malima, Geita TV, Buseresere.
Usisahau kusubscribe, like,
Kwa jina naitwa Godfrey Miti, ni diwani ya kata Buseresere. Niwaombe wananchi wanaoizunguka kata Buseresere, Katoro na wilaya ya Chato, mkoa wa Geita, ninawaomba habari mbalimbali zinapatikana Geita TV. Kwa hiyo ni wajibu wetu kufuatilia habari za maendeleo yetu, changamoto zetu kupitia Geita TV. Ni TV ambayo inafuatilia changamoto zilizoko kwenye vijiji, zilizoko kwenye kata, na mimi natumia fursa hii kuwapongeza, ndio TV ya kwanza kutembea katika kata ya Buseresere ikitafuta changamoto zilizopo kwenye maeneo yetu, ikitafuta maendeleo tuliyoyafanya katika kata yetu ili iweze kufanyika na maeneo mengine waweze kujifunza kupitia kata ya Buseresere. Kwa hiyo ni vema kila mwananchi wa Buseresere akaithamini Geita TV kwa ajili ya kupata habari ambazo zinatulenga katika maisha yetu.
Usisahau kusubscribe, like na comment.